Leo kuna watu wanaita mashekhe wajeogeshwa, wajetoharishwa kwa sababu tu ametoka eda au ametoka katika nifasi, ametaharika kutokana na kuzaa, aitwa shekhe pale kwa ajili ya kuja kumwogesha mwanamama au mwanadada. Hii ni hatari kubwa sana. Au mwingine akitaka kuoga janaba, yale maji anayanyatia kwamba ndoo iko kule, aenda kuchota maji aje zake huko anakuja kujimwagia, kwa sababu eti yale maji yataingia katika ile ndoo. Sasa nani kakwambia kwa maji haya yataharibika? Nani kakwambia maneno haya? Lakini wanafanya hivi ni kwa sababu ya jahili, ujinga umeenea katika nafsi zao, na kusoma watu hawataki bwana. Watahifadhi nyimbo zote za mitaani, kikitoka kibao kata hiki watakihifadhi hiki. Kwamba leo kuna kibao kata kipya kimetoka bwana, kinasemaje? Kikiimbwa dakika 2-3 tayari ushakihifadhi. Lakini tukikwambia hifadhi li ila fi Quraish au alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, utachukua mwezi mzima, mwezi mzima, yaingiana huku yatokana huku, umekaa kama vile shetani. Akili yako mambo ya Qur'ani haitaki kabisa, lakini nyimbo ambazo wala hazina mpangilio utahifadhi mara moja. Tena nyingine ni ndefu, kwamba ikitoka beti hii itakuja hii, ikitoka hii itakuja hii. Tumeelewana? Ni hivyo tu. Na wengine wakahifadhi kasida 15 20, kwamba mwaka huu kuna kasida 15 zimetungwa, wanafunzi wote wazihifadhi. Kwa hiyo inapatikana mwezi mmoja na nusu watu kuwaimbisha mambo ya kasida na mambo ambayo hayana maana yoyote. Kasida za Kiswahili tu, limechomoza juwale, sijui kitu gani, sijui huko tahadhari na zahara, sifanyaje, itawanyoa vipara, mipasho tu isiyokuwa na maana yoyote. Ansari kwa mchele, kanzu zao za upele, basi, na mambo mengine ambayo hayana maana katika kasaid ambazo zinazotungwa. Tumeelewa Waislamu? Sasa haya mambo yote watu wanaoyahifadhi yasiyokuwa na maana yoyote katika kasaidi mbalimbali, miziki. Tena mtu mwingine anaweza akahifadhi mziki wa Kitaliano, wengine wa Kireno, wengine ahifadhi mziki wa Kiingereza. Pia hajui, ukimwambia what is your name, pia hajui maana yake, lakini atahifadhi mziki ambao hajui maana yake yote. Basi kwa sababu Bob Marley kaimba, na yeye hahifadhi hivyo hivyo kama Bob Marley alivyosema. Na cha ajabu mwingine alia kabisa akatoa machozi kama vile kafiliwa na baba yake au mama yake kwa sababu ya mziki huo kabisa. Sema wanikumbusha mbali sana. Sasa mbali wapi? Akhera. Kwa kweli mtihani mkubwa sana, Mtihani. Kwa haya ndiyo hali ambayo tulifikia sisi Waislamu mpaka hii leo. Mtu hajui maji haya ni tahara, haya ni najisi, au hajui kwamba kinywaji hiki au chakula hiki au chombo hiki, kwamba hiki kichombo cha dhahabu hakifai kutumiwa, au kinywaji hiki hakifai kunywewa, au chakula hiki hakifai kuliwa, haifai kuliwa. Kuna watu Waislamu wanakula panya, wengine wanakula nguruwe, wengine wanakula vitu vya ovyo ovyo, basi tulimradi kwamba wao wanaona kwamba vyafaa, basi wanakula, lakini bila ya kutegemea vigezo vya kisheria vya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, kuna viwindwa vyenye kuwindwa, kuna vyenye kuvaliwa katika bangili, katika mavazi. Utajua hili ni vipi? Utafahamu kwamba hili ni halali na hii ni haramu, hili ni makuruhu na hii ni mustahabu. Vipi Muislamu utaweza kwenda kwenye ibada kuswali? Utaswali vipi? Utaswali vipi kwamba hii swala natakiwa ni swali vipi? Wengine wakitaka kuswali wananuia kwa kunyatia, wananuia kwa kunyatia. Maana wakati mwingine mtu anaswali, utamsikia pembeni yako anasema uswali, anainyatia ile swala ile. Sasa hii swala akakufundisha nani wewe? Huku ni kuswali kwa kunyatia. Sasa wewe ushafika msikitini, nia yako umetoka nyumbani uje swali ya dhuhuri au uje swali isha. Sasa ushafika msikitini, watakiwa uswali, waanza kwamba uswali nini? Wewe Muislamu waswali nini? Mbona tupigia makelele? Wewe ushakuja na nia yako, mimi ndaswali isha. Ukiingia katika safu unasema Allahu Akbar, nia yako ipo ya kuja kusali. Tumeelewana Waislamu? Kwani wewe ulipotoka nyumbani, ulipokuja hapa msikitini, umekuja kufanya nini? Sasa swala gani? Umekuja kuswali isha. Kwa hiyo wewe unasema mimi naswali isha, unaipitisha katika moyo wako, mimi nimekuja kuswali isha, unasema. Sasa huku kutamka huku kwa jaji, alafu unainyatia kabisa. Saa nyingine mtu anasema isha usali mara adhuhur al-asr, hapo hapo anarudia tena. Kwa hiyo anajitia wasiwasi wa sheitani, anajitia wasiwasi wa sheitani. Sasa ukiwa unasoma utaelewa ibada zinafanywa vipi. Lafdhu an-niyya bid'a, kutamka nia ni bid'a. Nia iko kwenye moyo, mahaluha alqalb, mahali pake ni moyoni. Watalaffudhu biha bid'atun, na kuitamka nia ni uzushi, kuitamka nia ni uzushi. Ndugu zangu Waislamu, tukisoma elimu ya kisheria tutafahamu mirathi, tutafahamu mambo ya nikah, mambo ya talaq na mengineyo mengi ambayo yanafungamana na mambo hayo. Kwa hiyo hizi ni nasaha muhimu kwa watu ambao wanataka kujishughulisha na masala ya ilmu. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na yote hayo, nawahusia wanafunzi wangu na wengineo wasiokuwa wangu wote kwa ujumla, na mimi mwenyewe pia, kwanza kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zote, fi jamii al-ahwal, katika hali zote, na kupupia pia vile vile kutafuta ilmu na kuhifadhi yale masomo yetu katika vitabu vyetu, al-muqarrarat ad-dirasiyya. Tuna miqararat za kidarasa ambazo sisi kwa hapa Mtimkavu tumeandaa miqarara maalum ambayo itakuwa inasoma baada ya isha, achana darasa, na kabla ya hapo tuna vipindi mbalimbali kuhifadhi syllabus ambazo zilizowekwa na kufanya mudhakara kati yetu katika yale mambo ambayo yamejificha katika masaili mbalimbali na kusikiliza walimu.
Walimu wengine, ikiwa mtu anasomesha, kama ni mimi, mtu mwingine yoyote, walimu wote kwa ujumla, na kuwasikiliza zile nasaha zao na kuuliza kila kile ambacho kimekutia mushkil katika darasa kwa usulubu mzuri tu wa kutaka kujua. Hayo ni katika mambo muhimu kwa talib ilmi, tulabi ilmi. Hayo ni katika mambo muhimu. Kwanza kabisa ni takwa Allah. Lakini jambo jingine katika mambo muhimu pia vile vile, katika mambo muhimu ambayo utaweza mtu kupata ilmu, islahu niyya, ni watu kuzitengeneza nia zao na kuhifadhi wakati na kufanyia kazi kwa yale ambayo wameyasoma. Nadhani iko athari inayosema hivyo, wallahu alam, lakini kumbukumbu yangu hiko, mwenye kutenda kwa yale ambayo amejifundisha, Allah atamrithisha ilmu kwa yale ambayo hayajui, atampa kile ambacho hakijui, maadamu wewe unakifanyia kazi kile ambacho umekisoma. Walladhina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum, na wale ambao wamefanya jambo la uongofu, waliotaka kuongoka, Allah subhanahu wa ta'ala atawazidishia wao uongofu na atawapa ucha Mungu. Wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, kama vile anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, na katika mambo muhimu vile vile al-istiqama ala taqwa Allah wal hadhar min al-maasi, kusimama sawa sawa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ukitaka ilmu ikue, na kutahadhari na maasiya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye kitabu chake, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Na yule ambaye atamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi atampa yeye njia na atamruzuku kwa njia ambayo yeye hatodhania, atapata riziki, lakini kwa sharti waman yattaqillah, yule ambaye mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah atakuruzuku kwa njia wewe ambayo hutodhania, lakini kitu kikubwa ni takwa Allah na makhraj, na mtu kutoka au kuruzikiwa min aljahl. Wal makhraj min aljahl min ahami almakharij almatluba, na mtu kutoka katika ujinga ni katika mambo muhimu ambayo matokeo yenye kutakikana, kama vile ilmu min afdalu rizq, kwa maana ile makhraja na kuruzikiwa mwanadamu, kwa maana kwamba mtu unaweza kuruzikiwa ilmu, sio mtu akadhania kwamba huwa mcha Mungu akaruzukiwa mali pekee. Watu wengi wakifikiria kwamba mtu kuruzukiwa ni mali, wengi ni wanavyodhania hivyo, lakini kuna vitu vingi vya riziki. Unaweza ukaruzukiwa watoto, hiyo pia ni riziki, usiidharau. Mwingine ukaruzukiwa afya, pia hiyo ni riziki kubwa sana, usiipuuze. Kuna watu wana mali humu nyingi sana huko duniani na humu mwetu na sehemu mbalimbali, wanahangaika, wanakwenda India, wanakwenda wapi, Ujerumani, atafuta mtoto. Mali si shida kwake yeye, na yuko tayari mali yake yote aitoe, lakini apate nini? Mtoto. Au hilo hamjaliona jamani? Watu wanasafiri wanakwenda mbalimbali, nchi mbalimbali, Wengine mpaka wakaenda wakatengezewa makopo huko, kwamba manii yako tia hapa na hapa tatengeneza mtoto, au yanachukuliwa manii mingine anayekuwa kwa mwanamke sijui atolewa, limradi tu uwe na nini, uwe na mtoto. Wewe unawapata tu hivi hivi, wala una wasiwasi wote. Ukiingia ukitoka, huyo wa kwanza, ukiingia ukitoka, wa pili. Sasa hiyo ni riziki na ni neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana Waislamu? Kwa hiyo miongoni mwa riziki kubwa ilmu ni katika bora kabisa riziki ambayo inatokana na taqwa. Alilmu min afdali rizqi, elimu ni katika riziki bora kabisa, alladhi yantiju ani taqwa, ambayo inatokana na nini? Na ucha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, enyi ambao mmeamini mkimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia nyinyi furqana, njia. Au alfurqan ni upambanuzi. Alfurqan ni alfarqu baina alhaqi walbatil, no furqan. Enyi ambao mmeamini mkimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia nyinyi furqanan, kuifahamu haki pamoja na batil, kuifarikisha baina alhaqi walbatil. Kama baadhi ya tafsiri za Qur'ani imekuja hivyo, ni pale yale ambayo anayapata mja min nuri alilmi alladhi yufarriqu bihi baina alhaqi walbatil, ni mtu kupata nuru ya ilmu ambayo itaweza kufarikisha baina haki na batil, lakini kwa sharti ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, enyi ambao mmeamini mkimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia nyinyi furqana, ni kupambanua kati ya haki na batil. Kwa hiyo maasi yana athari kubwa sana katika kuwanyima watu ilmu yenye manufaa. Almaasi, maasi yana athari kubwa kuwanyima watu elimu yenye manufaa. Na hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wama asabakum min musibatin, yale ambayo yanawapata nyinyi katika msiba wowote, fabima kasabat aydikum, ni kwa sababu ya yale ambayo yaliyochumwa na mikono yenu, wa ya'fu an kathir, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe mambo mengi sana kutoka kwenu, anasamehe mambo mengi. Kama lao tutapatilizwa na kila kosa tunalolifanya tutaangamia, kwa sababu sisi tuna makosa mengi sana tunayafanya, tunamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukikumbushana kama hivi, basi angalau twapunguza yale makosa yetu. Kwa hiyo maasi yana athari kubwa kwa watu katika kuwanyima ilmu. Na hiyo la shaka wala raiba kwa kwamba kunyimwa elimu yenye manufaa ni katika misiba mikubwa, min a'dhami almasaib, ni katika masaib makubwa, misiba mikubwa kabisa ni sisi kunyimwa ilmu. Wama asabakum min musibatin wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Yoyote mnayopata katika masaibu mbalimbali basi ni kwa sababu ya yale ambayo yaliyochumwa na mikono yenu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe mambo mengi sana.
Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa misiba ambayo tunaipata ni watu kunyimwa elimu yenye manufaa, kunyimwa elimu ambayo ina manufaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kama ilivyopokelewa katika Musnad Imam Ahmad, innal abda la yuhrama arrizq bidhambi yusibuhu. Hadithi imekuja hivyo, hakika mja ananyimwa riziki kwa dhambi ambayo anaifanya. Sasa ukiona tunyimwa riziki nyingi ni kwa sababu ya nini? Madhambi tu ambayo tumeyafanya. Usilalamike bure ukasema oh, maisha yamekuwa magumu. Innal abda la yuhramu rizqa bidhambi yusibuhu, hakika mja ananyimwa riziki kwa dhambi ambayo yeye anaifanya, kwa dhambi anaoifanya. Hadithun hasan li ghairihi, hadithun hasan li ghairihi. Ndugu zangu Waislamu, Al-Imamu Shafi'i rahimallahu ta'ala alikaa mbele ya mwalimu wake Al-Imamu Malik rahmatullahi alayhima ajma'in. Basi Al-Imamu Malik alisema kumwambia Shafi'i, qala Malik li Shafi'i inni ara Allah qad alqa alayka min nurihi fala tutfihu bil ma'asi, hakika mimi naona Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kwako wewe nuru, min nurihi, katika nuru yake, basi usiizime nuru hiyo kwa kufanya maasi. Al-Imam Malik anamwambia Al-Imam Shafi'i, inni ara Allah qad alqa alayka min nurihi, hakika mimi ninaona Allah amekuwekea wewe katika nuru yake, nuru ya Allah iko kwako wewe Shafi, fala tutfihu bil maasi, usiizime nuru hiyo kwa kufanya maasi. Kama vile Imamu Shafi mwenyewe anavyosema, shakautu ila waqi'i su'a hifdhi fa arshadani ila tarki al maasi wa qala i'lam bi anna al ilma nurun wa nuru Allahi la yu'tahu al-'asi, la yu'tahu 'asi. Asema mimi nimemshtakia Waqi', shakautu ila Waqi'i su'a hifdhi, nimeshtaki kwa al-Imamu Waqi' ubaya wa hifadhi yangu, fa arshadani ila tarki al-maasi, akanielekeza kwamba niache maasi. Akasema i'lam bi anna al-ilma nurun, jua kwa kwamba ilmu ya Allah ni nuru. Innal ilma nuru, hakika ilmu ni nur. Wa nurullahi la yu'tahu al-asi, na nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kupewa mtu mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ni nasaha fupi kwa upande wa ilmu ya kisheria kama vile nilivyotangulia kusema. Na tuwe na tawadhu, unyenyekevu mkubwa katika kusoma ilmu. Usijifanye wewe unajua sana kuliko watu wengine. Umesoma mtu kidogo miaka miwili mitatu, unajifanya na wewe ni shekhe mkubwa kabisa, unataka kujulikana, unataka hivi. Haya ni katika madhara mabaya sana ambayo yapo katika jamii yetu kwa hii leo. Hii ni hatari kubwa. Hatuendi mbali, tulikuwa na vijana wetu hapa na sehemu mbalimbali, wengine wakajifanywa na ilmu kubwa kabisa, Wakajitenga, wakawa hawako pamoja na sisi. La kulli hal, hiyo ni yeye mwenyewe binafsi. Mimi nawahusia vijana wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu atakayefanya hivi, akifanya makri na dawa na kujiona yeye ndio yeye, akajitenga akafanya hivi na vitimi mbalimbali, akajiona akasoma sana, atapotea. Atapotea katika ulimwengu wa dawa, watu watamfahamu. Sio kwa maana ya kupotea sisi tutampoteza, la, Allah ndo anamnyanyua mtu, ndo anamweka mtu chini. Lakini ikiwa nia yako mbaya, huwezi kuendelea, huwezi hata siku moja. Tulikuwa na maulama wakubwa ambao walikuwa wakisifika, lakini wakawa na tabia hiyo. Allah kuwapa mwisho mzuri, wakawa nao wamejitenga na watu wakawatenga. Hakadha dunia, na hivyo hivyo duniani. Tulikuwa watu wanazungumza kama simba msikitini, akizungumza msikiti unatetemeka kwa ile sauti yake tu peke yake. Lakini leo baada ya kuwa na simba, sasa hivi ni paka tu, ni paka. Kuna bwana mmoja kule Mombasa akiitwa Abu Bilal Naaman. Huyu ni mtu ndugu yetu, tulianza naye dawa kwa muda mrefu, tokea dawa inaanza miaka ile 2000 na kitu, tulikuwa naye vizuri, tukafanya naye semina mbalimbali, ikawa kama ni mtetezi wetu kwa kipindi kile, kwa sababu Allah alimpa fasaha ya kufikisha ujumbe, ikawa anafikisha kweli kweli. Akisimama katika mimbari kama hii ni simba kwa kweli, asad, vile anavyozungumza na hachoki na vile anavyofikisha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameipoteza ile nuru yake. Baada ya kuwa ni simba wa salafiyin, sasa kakawa nani? Alhirra qit min alhizbiyin, kawa paka wa mahizbi, kwa maana hatishi tena. Yuko wapi sasa? Amepotea. Lakini ni yeye mwenyewe tu, ujubu yake na mambo yake. Huyo habari yake hatuna haja ya kuizungumza sana, kwa sababu ni mtu mayit, ashakufa tayari, kwa maana amekufa kidawa. Yeye yuko na mahizbi. Siku moja amekuja Tanga hapa, ametoa msikiti mmoja huko mahizbi huko nje ya mji huko, mahizbi tele, na yeye yuko pale mbele. Huyu alikuwa ni mtu salafi, na leo amebadilika, amekuwa pamoja na mahizbi wa Kiansar. Allahu musta'an. Na wengine wengi tulikuwepo nao mwanzo katika mashekhe wengine wakina Abu Zakaria. Yuko wapi sasa Abu Zakaria? Anaogelea na mahizbi huko, basi kazi yake ni kutafuta dinari wa darahim, basi hana jambo jingine. Mayit Abu Zakaria, ittaqillah. Ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo ambayo nilikuwa nimeyakusudia kuyafikisha kwenu nyinyi katika swala la ilmu. Lakini pia sio mbaya kugusia jambo jingine muhimu, hasa katika kipindi hiki ambacho tuko nacho. Hii ni kama part namba 2